Upatanisho International Church, the Castle of Lord and the Holy Spirit.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu tena kwa neema aliyotupa kwa ajili ya kibali. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaenda kushiriki sakramenti ya Bwana, yaani mwili wake na kuinywa damu yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni neema, lakini tusichukulie kama historia. Bwana Yesu asifiwe. Tusichukulie kwamba tumeshazoea tunashiriki. Yaani ya leo tuione ni mpya na ndivyo ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoenda kushiriki mwili, kula mwili wa Yesu Kristo na damu yake, yaani tuone kila kitu ni kipya. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo tutakapopokea, ndipo tutakapofunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tufungue Mathayo 26, Mathayo 26 mstari wa 26. Nitasoma. Nao walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Akakitwaa kikombe akashukuru, akakitwaa kikombe akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikao kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni Yesu alikuwa amekaa na wanafunzi wake, anasema nao walipokuwa akila, Yesu alitoa mkate akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapoenda kushiriki, tunapoenda kula mkate, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuli mkate wa kiwandani, bali tunakula mwili wa Yesu. Amina. Tunapoenda kuumega mkate, hatuli mkate kama unaojua. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni mambo ya rohoni, ondoka mwilini, njoo rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposhiriki, tunapokula ule mkate, unapopokea kipande cha mkate unakimega, kumbuka hauli mkate wa kawaida, bali unakula mwili wa Yesu Kristo. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapotoa kikombe, haunywi fruto kama fruto ile ya dukani ulioizoea, hapana. Ama huko ingia kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokunywa ile damu, tunapokunywa ile fruto ni mfano, lakini kwenye ulimwengu wa roho ni damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokula mwili wa Kristo, tegemea mabadiliko kwenye maisha yako ya kiroho na ya kimwili. Unapoinywa ile damu ya Yesu, unapotoa kile kikombe unakunywa ile damu ya Yesu, tegemea mabadiliko kwenye ulimwengu wa roho, kwenye maisha yako ya kiroho na ya kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kulikuwa kuna magonjwa, yaani kulikuwa kuna ugonjwa unakutesa, iwe ni kifua cha mara kwa mara, iwe ni tumbo la mara kwa mara, iwe ni macho, iwe ni kifua kinakutesa, iwe ni mgongo, iwe ni tumbo, iwe ni ugonjwa wa namna yoyote, hata magonjwa ambayo umeambiwa hayawezekaniki. Lakini siku ya leo unapotoa mwili wa Yesu Kristo, lazima upokee uponyaji wa milele. Amina. Unapotoa mwili wa Kristo Yesu, lazima uponyaji uje kwako. Sema akakitoa kikombe akashukuru, akaapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe sio damu ya Yesu tu bure bure, pia ni damu ya agano. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapokunywa damu ya Yesu tumeingia agano. Ndio maana watoto hawaruhusiwi, maana watoto hawaelewi chochote. Amina. Ndio maana watoto hawanywi, maana hata hawaelewi maana ya agano. Lakini wewe tayari unafahamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapokula mwili wa Yesu Kristo, tunapotoa kikombe, tunapokunywa ile damu ya Yesu, tunaposhiriki, tunaingia kwenye damu ya agano. Agano la kumtumikia Mungu. Agano mimi sitarudi nyuma tena. Bwana Yesu asifiwe. Agano mimi sitafanya tena yale matendo machafu. Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Yesu inapoingia mwilini mwangu, napokula mwili wa Yesu Kristo, sitaunajisi tena hekalu la Roho Mtakatifu. Amen. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Sitaunajisi tena mwili wangu, maana nimeshakunywa Mwili wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi ukala mwili wa Yesu Kristo alafu bado ukaendelea na matendo ya gizani. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Tutafikia tu mstari utaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauwezi tena ukashiriki. Bwana Yesu asifiwe. Alafu tena bado ukamrudisha Yesu pale msalabani. Hapana. Unapokubali kushiriki, tunapoenda kunywa damu ya Yesu na kula kumega mkate ambao ni mwili wa Yesu Kristo, tunapaswa kuingia kwenye agano la utakatifu, agano la kumtumikia Mungu. Amina. Agano la kutokurudi nyuma tena. Hichi kitendo ni cha kiroho na ni kitendo cha kiimani pia. Bwana Yesu asifiwe. Unapokula mkate, amini unakula mwili wa Yesu Kristo. Mwili wa Yesu Kristo, kipande cha mwili wa Yesu Kristo kinapoingia ndani yako, amini kwamba hakuna magonjwa yatakayoendelea tena kukutesa. Amina. Damu ya Yesu unapoinywa, amini kwamba utakaso wake unapita kuanzia uteso wa kichwa chako hadi kwenye wayo wa miguu yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amini kuanzia leo umetakasika. Marko sura 14 mstari wa 22. Marko mtakatifu sura 14 mstari wa 22. Nao walipokuwa wakila, alitwaa mkate akabariki, akaumega, akawapa, akasema, twaeni, huo ndio mwili wangu. Akatwaa kikombe, akashukuru, akawapa, wakakinywea wote. Akawaambia, hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikao kwa ajili ya wengi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona Biblia, kwenye Biblia maandiko yanajirudia rudia. Yaani hilo ni jambo la kulishika sana. Amen. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Mathayo 26 mstari 26 tumesoma, na huku kwenye Marko tunakutana hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mpaka Mungu ameweka msisitizo, hilo jambo sio la kulichukulia mzaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapoenda kushiriki, anasema akatoa mkate, akabariki, akaumega, akawapa, akasema, twaeni, huo ndio mwili wangu. Tunaenda kula mwili wa Yesu Kristo. Nimekwambia utabaki kama ulivyokuwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama walikuwa wanakuhesabu ni maskini ni fukara, kuanzia leo unapoula huu mwili wa Yesu Kristo, wewe ni tajiri kuanzia leo. Amen. Unaposhiriki kunywa damu ya Yesu Kristo, magonjwa yanakwambia bye bye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende tena Luka. Hivi ni vitabu vya Injili. Luka 24, lakini pia andika Luka 22. Luka mtakatifu, andika huu mstari. Luka 22, Luka mtakatifu sura 22 mstari wa 19. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 19. Akatoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa, akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe Yesu alitoa mwili wake kwa ajili yetu, na leo ndo tunaenda kuushiriki. Amina. Kama alitoa kwa ajili yetu, basi tarajia mafanikio mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama alitoa kwa ajili yetu, tarajia mambo mazuri yanayokuja kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kikombe nacho vivyo hivyo, baada ya kula akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe hata pia damu yake hakuimwaga kwa ajili yake mwenyewe, aliimwaga kwa ajili ya ukombozi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Damu yake aliimwaga kwa ajili yetu. Kwa hiyo leo tunapoenda kukitoa kikombe, tunaposhiriki kunywa damu ya Yesu, kumbuka aliimwaga kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana adui hana nafasi tena ya kukumiliki. Magonjwa hayana nafasi tena kwako. Bwana Yesu asifiwe. Utasa hauna nafasi tena kwako. Amen. Utasa kwenye kila eneo, hata kwenye mifugo. Bwana Yesu asifiwe. Utasa kwenye mashamba, utasa kwenye kilimo. Yaani kuanzia leo tunaposhiriki mwili wa Yesu Kristo na damu ya Yesu Kristo, kila eneo la maisha yako lazima nizae. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Utazaa kimwili, utazaa kimafanikio, utazaa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kupitia wewe watoto wengi wa kiroho watazaliwa unapoenda kushiriki ili agano. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hakutakuwa Na utasa tena kwenye kila eneo la maisha yako. Kama ni mifugo itaongezeka, kama ni mashamba yatastawi. Bwana Yesu asifiwe. Ataenda kubariki hata kazi ya mikono yako, maana umekula mwili wake. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanazidi kujirudia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Andike Luka sura 24 mstari wa 30. Ikawa alipokuwa ameketi nao chakulani, alitoa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipokuwa ameketi chakulani, alitoa mikate, akaubariki, akaumega, akawapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 31 anasema, yani baada ya kushiriki. Bwana Yesu asifiwe. Baada alivyo ule mwili wake, alivyoumega akawapa, yakafumbuliwa macho yao wakamtambua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe tunapata pointi nyingine. Tunaposhiriki mwili wa Yesu Kristo, hata macho yetu yanafunguliwa, tunapata kumuona yeye. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Macho yetu yanafumbuliwa, tunapata kumuona kwenye kila eneo la maisha yetu. Kwa hiyo kumbe nimejifunza, tunaposhiriki mwili wa Yesu Kristo hatubaki tena jinsi tulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 31, yakafumbuliwa macho yao wakamuona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaposhiriki mwili wa Yesu Kristo, huu mkate na hiyo damu ya Yesu Kristo fruto, macho yetu lazima yafumbuliwe. Bwana Yesu asifiwe. Tutaanza kumuona Yesu Kristo live live kwenye maisha yetu. Kama ulikuwa tu unasikiaga, kuanzia leo utaanza kumuona kwenye maisha yako. Amina. Kama ulikuwa tu watu wanashuhudia unasikia, leo utaanza kumuona. Amina. Kwenye ndoa yako, kwa watoto wako atakutetea, kwenye elimu ya watoto wako, kwenye huduma aliyoweka ndani yako, kwenye karama, kwenye vipawa, macho yako yatafunguliwa, utaanza kumuona live. Amen. Usiseme mbona tunashirikigi tu? Hapana. Futa yote, anza upya leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kwa haraka haraka twende tena Yohana 6:54. Yohana Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 14. Tunapaswa kumuona Yesu Mungu ni mpya kila siku. Yohana Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 54. Tumefika wote? Basi tusome. Au tuanze mstari wa 52. Usilale. Usilale mama. Bwana Yesu asifiwe. Yohana Mtakatifu sura ya 6 tuanze mstari wa 52. Basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Wao walikuwa kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanajua yani kimwili hivi unamnyofua unamla. Ndio maana nikakwambia ama mwilini, njoo rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Toka huko mwilini njoo rohoni. Basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tule? Basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wao walikuwa wanajua ni nini? Ni nyama hii mbichi ya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Wao walikuwa mwilini au Wayahudi. Lakini sisi tuingie rohoni, tujue kwamba tunaposhiriki, hichi ni kitendo kwanza cha imani. Bwana Yesu asifiwe. Tunapotoa mkate, tunakula mwili wa Yesu Kristo. Anasema msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutajiona tu ni wazima, tunapumua, lakini vitu vyetu vya ndani vimekufa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo tumepata pointi nyingine. Kwa hiyo kumbe tunaposhiriki kula mwili wa Yesu Kristo, uzima mpya unaingia ndani yetu. Amina. Amen. Maana anasema msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Hajasema uzima wa mwilini, ni uzima wa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ule utu wa ndani. Tunapokunywa damu ya Yesu tunauishwa upya. Amina. Tunapokula mwili wa Yesu Kristo tunatiwa uzima ndani yetu.
Amen. Yaani mambo yote yanaziziaga ndani yetu kwenye ulimwengu wa roho. Hata kama una ugonjwa, unapokula mwili wa Yesu Kristo, ule uzima ukiingia ndani yako, hata kwenye mwili wa damu na nyama, wewe unakuwa mzima. Amina. Amen. Hata kama damu yako imechafuka kwa namna gani, unapokunywa ile damu ya Yesu Kristo, uzima unapoingia kwenye damu yako, lazima hata kwenye mwili wa damu na nyama uwe mzima. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi damu yako imechafuka kwa bakteria, kwa virusi, kwa fangasi, kwa chochote kile, unapokunywa damu ya Yesu Kristo leo, lazima damu yako itakasike. Amina. Amen. Na matokeo utaona katika damu na nyama. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima utapiga hatua. Maana anasema msipoula mwili wangu na kuinywa damu yangu, hamna uzima ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mstari wa 54 anasema, pointi ilipo, mstari wa 54. Mstari wa 54 anasema, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele. Hebu mshangilie Bwana Yesu hapa. Kwa hiyo tunaposhiriki kula mwili wa Yesu Kristo kwa uaminifu, tuna uhakika wa uzima wa milele, na ile siku ya mwisho atatufufua. Amen. Amina. Tuna uhakika. Yaani mwili wa Yesu Kristo na damu yake ni tiketi yetu. Amina. Ni tiketi ya uzima wetu. Ni bima ya afya yetu, ya uzima wa milele. Na hiyo siku ya mwisho atatufufua tukamlaki mawinguni. Amina. Amen. Kwa hiyo ndio maana nazidi kukusisitiza kwamba usinywe kwa hali ya mazoea, usile katika hali ya kawaida. Hili ni jambo kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ulishia kushiriki, yani ona leo ndo unaanza upya ili ukapokee kwa upya. Nami nitamfufua siku ya mwisho, kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 55, kwa maana mwili wangu, mwili huyo wa Yesu, ni chakula cha ukweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe hatunywi vitu feki. Bwana Yesu asifiwe. Huko nyuma sijui ni joto, watu wamechoka. Tunapokula, tunaposhiriki mwili wa Yesu Kristo, hatuli vitu feki feki. Tunakunywa vitu vya kweli, tena ni vya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Mstari wa 56, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu ukaa ndani yangu nami ukaa ndani yake. Amen. Tunaposhiriki mwili wa Yesu Kristo, yani tunakuwa tumefanya mapatano fulani. Sisi tunaingia ndani yake na yeye anakuja ndani yetu. Amina. Tunapotoa ule mfano wa mwili wa Yesu Kristo ambao ni mkate, tunapoula kwa imani, maana yake Yesu Kristo ameingia ndani yetu na sisi tuko ndani yake. Amina. Tunapokunywa, tunapotoa kikombe, tunakunywa ile damu ya Yesu Kristo kwa imani. Ile damu ya Yesu Kristo, maana hata unapokunywa maji yanavyotembea, tunapokunywa ile damu ya Yesu Kristo inapopita kwenye mishipa, kwenye mifupa, kwenye damu, kwenye mwili wetu huku ndani, maana yake Yesu Kristo ameingia ndani yetu na sisi tunakaa ndani yake. Sijui kama tunaelewana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni kama tunafanya mapatano fulani, tunafanya mabadilishano fulani. Amina. Yeye anaingia ndani yetu na sisi tunakaa ndani yake. Hili jambo ni kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoenda kushiriki, tunakaa ndani yake na Yesu Kristo anakuja ndani yetu. Hivi nikuulize swali, Yesu akiwa ndani yako ni nini kitakugusa? Yesu akikaa ndani yako ni nini kitakachokugusa? Si hakuna. Basi tuipokee kwa ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuule huo mkate kwa ushindi. Tuule huo mwili wa Yesu Kristo kwa ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni damu ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Huko kwenye kweli Kuna haki, kuna uzima, kuna afya, kuna mafanikio, kuna utajiri, yani hakuna kona kona. Amen. Amina. Wakorintho wa kwanza sura 11 tuanze mstari wa 24. Tuanzie mstari wa 24. Naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula ule mwili wa Yesu Kristo, akakitoa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana tunapoenda kushiriki kunywa damu ya Yesu Kristo, tunaingia agano jipya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaingia agano kwa upya na Yesu Kristo, agano la kumtumikia kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Agano la kufanya kazi yake pasipo kuchoka. Bwana Yesu asifiwe. Tunaingia agano jipya la uzima. Tunaingia agano jipya la utajiri. Bwana Yesu asifiwe. Tunaingia agano jipya la kusonga mbele, utukufu hata utukufu. Amina. Mstari wa 26. Maana kila mulapo mkate huu na kukinywa kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Bwana Yesu asifiwe. Maana kila mulapo mkate huu na kukunywa kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Bwana Yesu asifiwe. Tunatangaza kwamba ni kweli Yesu alikufa kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikufa na akafufuka. Ina maana tunapoula ule mwili wake ambao ulikufa ukafufuka, lazima na sisi kila kitu kikafufuka kwenye maisha yetu. Amina. Anasema tunapokula mwili wake tunatangaza mauti ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tunakiri kwamba ni kweli Yesu alikufa na akafufuka, na ule mwili uliofufuka ndio huo tunao ula. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana tunatangaza Bwana Yesu alipokufa, alikufa na magonjwa yetu, alikufa na umaskini, alikufa na kesi zetu, alikufa na kuonewa. Alipofufuliwa, akafufuliwa ili na sisi vitu vyetu vifufuke. Amina. Amen. Kwa hiyo kumbe tunaendelea tu kupata pointi. Kumbe tunaposhiriki mwili wa Yesu Kristo, tunatangaza mauti yake. Kwamba tunatangaza mauti alivyokufa, alikufa na magonjwa yote, alikufa na mateso, akafufuka. Wote tunaamini Yesu alikufa akafufuka. Amina. Baada ya kufa akafa na shida zetu na umaskini na ufukara. Alipofufuka akafufuka na uzima. Ina maana tunaposhiriki ule mwili wake uliofufuka, lazima kila kitu kwenye maisha yetu kifufuke. Atakaye kula kwa isivyostahili atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Lakini mstari wa 28, lakini mtu ajioji mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtumishi atakaye kuoji wewe, ujioji mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ajioji mwenyewe na hivyo aule mkate na kukinywea kikombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kabla ya kunywa, kabla ya kushiriki, kabla ya kula mwili wa Yesu Kristo na kunywa damu ya Yesu, unapaswa ujioji mwenyewe. Je, nimesha kubali, ndo nimeshajiingiza kwenye agano na Yesu? Maana yake sitaenda tena kinyume na maana ile agano. Lakini mtu ajioji mwenyewe, na hivyo yani baada ya kujioji aule mkate na kukunywea kikombe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana watoto hawaruhusiwi, maana hawajui utaratibu, hawajui namna istahilivyo. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Hawajui namna istahilivyo, hawajui chochote. Ndio maana hawaruhusiwi kushiriki. Tunashiriki watu wazima ambao tayari tumeshajitambua. Bwana Yesu asifiwe. Tunashiriki watu wazima ambao tayari tunajua kukataa mabaya na kuyafuata mema. Amina. Basi tumefika mwisho wa hilo somo. Nadhani kwa namna hivyo Roho Mtakatifu alivyotuhudumia, kuna kitu umekipata na utaendelea kujioji ili tunaposhiriki tusiingie kwenye hatia, bali tuingie kwenye uzima wa milele. Amina. Basi funga macho yako.